Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha KMT kwa maslahi ya taifa. Jina langu naitwa Pascal Mayalla. Karibuni. Tanzania tunajiandaa kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa hapo mwaka huu wa 2024, na mwakani tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Kwa miaka yote tangu tuanze vyama vingi, kila uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa umekuwa ukigubikwa na malalamiko na manunguniko kwamba hauna sheria nzuri, Tume ya Taifa sio tume huru na shirikishi, na sheria ya vyama vya siasa inafanya ubaguzi wa baadhi ya vyama. Awamu hii ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan amekubali kufanya mabadiliko makubwa kwenye sheria ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ili uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu na uchaguzi mkuu uende uwe ni uchaguzi huru na wa haki.
Naitwa Bakari Machumu, mkurugenzi mtendaji wa Mwananchi Communications Limited, na niko hapa kuongoza mjadala ambao utawahusisha watu mahiri kabisa katika nchi yetu. Sasa tuangalie mwanzo. Hapo nilisema kwamba tumekuwa tukijivunia uhuru wa kisiasa, tukaondoka kwenye mikono ya wakoloni, lakini baadaye sasa tunazungumzia uhuru wa kiuchumi, uhuru wa kijamii, maisha yetu yaboreke. Nataka sasa niwapeleke katika hizi 4R ambazo jopo hili limeonyesha linazielewa vizuri sana, kwa kiasi gani zinaweza zikawa ni nyenzo ya kutufanya sisi kama nchi tuwe kwenye ramani ya dunia katika maeneo makubwa mawili. Kwanza tunaelewa kuna ile ajenda ya 2030 inayosema maendeleo endelevu SDGs. Alafu tunayo ile ajenda ya 2063, hii ni Afrika. Zote hizi ukiziangalia zinalenga kuboresha maisha ya watu kijamii, kiutamaduni, kisiasa na kiuchumi. Sasa swali langu kwenu, kwa kiasi gani mnafikiri kupitia hizi 4R Tanzania inaweza ikajiweka kwenye nafasi nzuri ya sio tu kupambana humu ndani, tupambane katika uwanda wa Afrika Mashariki, uwanda wa Afrika na kidunia? Nianze na Mzee Wasira, dakika 2.
Moderator, labda niseme tu kwamba swala la kuanzisha mfumo huu na R4 hauwezi kutazamwa katika historia ya karibuni. Lazima tuutazame kutoka mbali zaidi. Tangu tumeanzisha mfumo wa vyama vingi, zimekuwepo tofauti zetu, zipo, wala hazikuanza na awamu fulani, zimekuwepo. Ndio maana madai ya katiba, madai ya nini, yote yalikuwepo tangu mwaka 1992. Sasa zimekuwa zinabadilika sura. Tujaribu kutazama, kwa mfano, ukichukua Zanzibar kama mfano, kuna wakati hali ya maelewano baina ya jamii ilikuwa ngumu sana. Kuna wakati tofauti za vyama zilifanya hata watu wakaacha kuzikana, yani unakufa kama chama badala ya kufa kama mtu. Hizo problem zote ukizileta zinakuwa sehemu ya historia yetu. Lakini ukichukua sehemu ndogo tu hapa alafu ukasema hiyo ndiyo msingi wa R4, nadhani hapana. Rais anaitazama historia ya nchi yetu yote mpaka tunafika hapo, na kama mambo ni magumu yanakuwa incremental, yanaendelea kuwa magumu, na ukiachia yatakuwa magumu zaidi. Kwa mimi nadhani nirudi kule kule ambako nilikuwa nimeanzia, kwamba huko katika mfumo wetu wa historia ya vyama vingi tumekuwa na matatizo ya kutoelewa mahusiano yetu kama watu yakoje. Je, ni mahusiano ya uhasama? Je, ni mahusiano ya kuelewana? Kwa sababu tumerithi misingi hii kutoka kwenye taifa, kwenye waasisi wa nchi yetu, tukajengewa umoja, tukaondoa kabisa tofauti za makabila, tofauti za dini, ili tuwe kitu kimoja, tuweze kuapproach matatizo yetu. Sasa katika historia yetu kumekuwa na ups and downs. Kwa hiyo rais anakuja na R4, anasema tuzungumze, tu reconcile mahali ambapo hatukufanya vizuri, tuzungumze na turekebishe.
Anazungumza juu ya kuelewana kwa maridhiano. Mimi bado naamini ya kwamba maridhiano ndiyo yanakuwa msingi wa kwanza, kwa sababu kama hamridhiani hamwezi kufanya reform. Kama hamridhiani na kama hakuna resilient, basi hamwezi kufanya chochote. Kwa hiyo unaanzia wapi? Rais anasema turidhiane, na mimi nataka kumpongeza sana rais kwa sababu anatembea katika mambo aliyokuwa anayaamini. Alipoapishwa alichukua hatua ambazo zimetuonyesha kabisa kwamba yuko serious na jambo hili. Kwanza, kuna vyombo vya habari, watu wanasema hapa vyombo vya habari vilikuwa vingine vinaandika na kufuta, lakini vikaruhusiwa sasa vinaandika. Na hata jamii kuna wakati fulani walikuwa wananong'ona, sasa wakaanza kusema. Hayo ni maendeleo mazuri. Lakini vile vile hata katika mazingira ya uchumi, huko nyuma historia yetu imekuwa ni historia ya uchumi shirikishi, uchumi ambao hauachi kundi kubwa la watu nje ya mfumo. Sasa ukizungumza juu ya ajenda kuu ya Afrika 2063 au unazungumza ajenda za Umoja wa Mataifa, zote ziko geared katika kuzungumza kwamba lazima maendeleo yawe ya watu wote. Na ukija kwenye historia yetu sisi na Azimio la Arusha ambalo ukilisema unafikiri labda wewe unataka kurudisha ujamaa na wengine wanadhani haupo. Ujamaa hauwezi kutembea, hauwezi kuona. Lakini kuna mambo yanafanyika Tanzania leo ambayo yanaonyesha kabisa kwamba filosofi ile ndiyo inayotuongoza leo. Kwa hiyo mimi ninaamini ya kwamba reconciliation au kwa Kiswahili maridhiano ndio kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kukisaidia, kwa sababu tukiridhiana, maana nimesikia kuna baadhi wanasema maridhiano yamefeli. Mimi nasema hivi, yamefeli yalikuwa wapi? Yanatembea. Kwa sababu maridhiano sio kati ya chama fulani na chama kingine. Maridhiano ni kati ya jamii yote, jamii bila kujali tofauti za vyama. Kwa hiyo ni maridhiano ya vyama, na haiwezi kuwa ni jambo la siku moja kwamba leo tarehe fulani tumeridhiana. Ni jambo la mfumo unaohitaji kuendelea na uwe endelevu ambao utatusaidia kujenga uchumi, kujenga maendeleo ya jamii na kadhalika.
Asante sana. Asante sana Mzee Wasira kwamba tukumbuke historia, tuondoke kule kwenye kukimbia kuzikana, na kikubwa kabisa anaamini maridhiano ndiyo yanayoanzisha mwendo. Tunaanzia wapi? Tunaanzia kuridhiana, alafu tunakwenda mbele. Mama Mongella.
Asante sana, naomba nianzie hapo alipoishia. Maridhiano, hizi 4 R's ambazo zimeletwa na Mheshimiwa Rais, nadhani mwisho wake tutapaswa kubadili fikra na mtizamo wa mambo. Nitatoa mfano mmoja. Wakati mwingine nikiangalia siasa zetu sasa hivi, tumebaki kuwa wanaharakati, tumesahau tumepata uhuru. Kuna tofauti ya kuwa mwana siasa za harakati, ni kama unatafuta uhuru, na siasa za uongozi na kutawala. Kwa hiyo hizi fikra zinaweza zikatuondoa huko, tukawa watu wapya, tukajiangalia katika fikra na mtizamo ya kwamba nchi tunayo, tunapaswa kuiongoza na tunapaswa kujiamini. Jingine nadhani itatupeleka mbali zaidi ya hapa tu tulipo. Dunia inabadilika haraka sana. Matumizi haya ya TEHAMA tu ni mabadiliko makubwa sana, na bila kuwa na falsafa inayoweza kutuongoza tunaweza tukaachwa nyuma. Siku zote nikizungumza na akina mama nawaambia, wakati wa nyuma tulibaki nyuma kwa sababu hatukujua kusoma na kuandika. Sasa hivi haitoshi kujua kusoma na kuandika. Sasa hivi unapaswa kujua matumizi ya TEHAMA. Lakini kumekuja kitu kipya kinaitwa artificial intelligence. Hicho ndio kitatumaliza kabisa. Sasa tusipojipanga kimawazo, ambazo hizi 4Rs zinaweza kutupeleka huko, yaani ni mkakati wa namna ya kwenda, kwa sababu naweza kutembea ovyo ovyo bila mpangilio. Kwa hiyo mimi nafikiria ndio maana nikaanza kwa kusema ya kwamba 4Rs zitusaidie kupanga dira ambayo inatuweka ndani ya nchi yetu, lakini pia inatupeleka zaidi kidogo nje ya nchi, ili tuweze kwenda na ulimwengu unavyokwenda sasa hivi katika fifth industrial revolution.
Sasa mama, ukizungumzia hapo unahusianisha vipi na ajenda ya 2030 ya maendeleo endelevu, lakini pia ajenda ya 2063 kwa Afrika? Kwa maana hayo uliyoeleza, sisi hizi 4R zinatusaidia vipi kuishi katika mazingira ambayo tutakuwa washindani wazuri katika uchumi wa dunia?
Kwa mfano, msipofanya reconciliation, hamna muda wa kutafakari. Na maendeleo ya sasa hivi yanahitaji kutumia akili sana sana. Sasa hiyo lazima tufanye reconciliation ili tuondoe takataka nyingine zote, tubakize kazi ya kwenda kwenye maendeleo hasa ya uchumi na maendeleo ya binadamu. Lakini pia tunapokuja kwenye resilience, usipotaka kuheshimu mawazo ya mtu mwingine, mimi ndivyo nilivyoona resilience ni kule kuheshimu mawazo tofauti ya huyu na huyu. Hamwezi kwenda kila siku mtakuwa mnashughulikia migongano. Na mimi naiona nchi yetu haina muda wa kukaa tunashughulikia migongano. Muda ni wa kwenda kuheshimu tu mwenzako anafikiri nini, lakini tusonge mbele ili tusipoteze muda. Na reform ni kwamba mifumo yetu, je, inaendana na wakati tulionao? Mifumo ya elimu, mifumo ya siasa, mifumo ya utamaduni wetu na mambo mengine yote ni lazima tuangalie wakati wa sasa. Ndio maana nasema hizi 4Rs, reconstruction and rebuilding, kuna mahali tunapaswa kujenga upya.
Asante sana mama, hapo amesisitiza umuhimu wa fikra, ukombozi wa kifikra, na tutumie nguvu zetu zote kulenga mambo yatakayotuletea maendeleo badala ya kuwa kwenye migongano. Bwana Doyo.
Asante mwenyekiti. Mimi katika mada iliyowasilishwa, kwanza nianze na ushauri kwamba nia ya rais isisitizwe kwa watendaji wa chini. Kunaweza kukaleta ahueni tukatanua wigo wa kuaminika ndani na nje ya nchi, na hii dira ikatunufaisha kibiashara, kwa sababu nchi ambayo haina utulivu wa kweli, nchi ambayo haina maridhiano, nchi ambayo haina ustahamilivu, hamuwezi kupiga hatua hata kama mna mpango mkakati wa aina gani. Kwa hiyo cha kwanza, serikali itengeneze program maalum ya kuweza kushinikiza watendaji wa serikali waielewe 4R za rais. Mfano, unaweza ukawa na shughuli ndogo tu ya kisiasa ukapata mitihani ya hapa na pale. Juzi tu kuna chama cha siasa hapa kimepata purukushani kidogo Dar es Salaam, polisi wamekwenda kutengeneza mazingira ya kutoruhusu ile shughuli. Sasa tunaonwa sasa, hata kama una dira na mpango mzuri wa namna gani, huwezi ukaaminika kwa haraka. Kwa hiyo tutengeneze mazingira ya kutengeneza 4R ziweze kuaminika kwa vitendo, basi dira yetu ya taifa inaweza ikavuka mipaka ya Afrika Mashariki, kwa sababu tutaweka mazingira rahisi ya uwekezaji. Tukishafanya mazingira rahisi ya uwekezaji, tutapata watu watakaojenga viwanda vya uchakataji wa madini, viwanda vikubwa vya utengenezaji ya bidhaa mbalimbali. Baada ya kuzitoa nje, sasa zinauzwa kutoka Tanzania kwenda nje, nchi inavuka kimalengo katika uchumi Afrika mpaka kwenda duniani. Kwa hiyo ushauri wangu wa kwanza ni huo. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais ana nia njema sana. Hata alipokuja kuhutubia mkutano wetu hapa wa tarehe 12 na 13, 11 na 13, wakati anaufungua, amesisitiza kwamba serikali yake iko tayari kusikiliza na kuvumilia. Kwa hiyo ni sisi pia wanasiasa Kwa swali lako kwamba dira yetu inaweza katusaidiaje, sisi wenyewe pia tutengeneze utaratibu wa kuvumiliana ili tuweze kufikia malengo.
Asante sana, asante sana Bwana Doyo kwa kusisitiza umuhimu wa kinachozungumzwa katika ngazi za juu, the tone at the top, ishuke mpaka chini kwa watendaji wawe na uelewa, ili tuweze kuvutia zaidi wawekezaji na mambo mengine yanayofanana na hayo. Sasa tutakwenda kwa Bwana Salim, dakika 2.
Asante sana. Nadhani swali lilikuwa ni kwa kiwango gani 4Rs zinaweza au zinaisaidia Tanzania au zinaweza kuisaidia Tanzania kuweza ama kunufaika ama kwenda sambamba na mpango wa dunia wa maendeleo endelevu 2030 pamoja na dira ya Afrika ya 2063. Sasa mi nadhani ni kwa maoni na mtazamo mwepesi tu, ili mambo yote haya, maeneo yote mawili haya yanaangalia maeneo ya ukuaji wa uchumi ili kutengeneza maisha bora kwa watu wako katika nchi. Unazungumzia ukuaji na uimarishikaji wa haki na demokrasia ili kutengeneza ustaarabu, ili kuweza kutengeneza ustaarabu, lakini pia unazungumza maendeleo ya jumla ya nchi. Kwa hiyo zote ukiziangalia SDG 2030 na ukiangalia dira ya Afrika 2063 yanalenga kwenye maeneo hayo. Sasa kama taifa tunataka ama kwenda sanjari na dunia inavyokwenda, kwa maana ya uwanda mkubwa wa kidunia kwenye SDG, lakini tunataka kuenda na wenzetu katika Afrika kwa maana kuiangalia dira ya Afrika ya 2063, yani 2063. Lazima sasa tuangalie zile pillars wenzetu wanazozitumia na ambazo dunia itatupima kama taifa Tanzania na Afrika itatupima kwa vigezo vile ambavyo tayari vimewekwa. Sasa kama unataka kufikia kule na una internal pressure nyingi ndani ya nchi yako, joto la kisiasa ni kubwa, ustahamilivu hakuna, kusikilizana hakuna, umoja wa kitaifa haupo, maridhiano hayapo, mifumo iliyopo ina kasoro, unahitaji kufanya mageuzi, huna namna zaidi ya kuja na vitu vya aina hii vitakavyotengeneza mustakabali wa kupimana, mustakabali wa kuvumiliana, mustakabali wa kuzungumza, ili muweze kuelekea kwenye reforms zitakazoweza kuifanya Tanzania na yenyewe kupimwa na kuishi kama ambavyo dunia na Afrika inaishi. Lakini jambo la pili ni kwamba sasa kama mnazungumza kupata yale ambayo dunia wanayapata na pengine mmekuwa mna vikwazo katika kuvipata kwenye mifumo ya ndani, maanake utazungumza haja ya reforms. Na ndio maana reforms zinazozungumzwa sio za kisiasa tu, ni reforms kwenye masuala ya kijamii ya kawaida kabisa, ni reforms kwenye masuala ya uchumi na reform kwenye masuala ya kisiasa. Sasa ninadhani kwa urahisi tu mimi ningeona hivyo, kama tunahitaji kwenda sambamba na dunia kupitia ajenda ya 2030, na kama tunahitaji kwenda pamoja na wenzetu wa Afrika kupitia ajenda ya 2063, lazima tujiangalie na tutengeneze mazingira yatakayoweza kuifanya nchi yetu kunufaika, lakini pia nchi yetu ikipimwa inapimika kwenye vigezo hivyo, na ndio maana haja ya reconciliation unaipata. Kama tuna pressure kubwa ndani, lazima tumalize pressure zetu za ndani ili tuweze kunufaika na fursa zilizoko nje. Reconciliation huwezi ukaepuka, lakini hamwezi kuwa kwenye maridhiano kama hamna ustahimilivu. Sasa lazima tuelimishane na tukumbushane juu ya kuvumiliana, tuvumiliane kwa hoja, na kama ambavyo Mheshimiwa Makamu wa Rais ametukumbusha hapa, sio kusikiliza tu au sio kushirikisha tu, lakini pia kusikiliza, na kusikiliza kunahitaji pia suala la kuvumiliana, na ili tuweze sasa kuitengeneza nchi yetu kuweza kumaliza internal pressure na kuweza ku explore the external opportunities, lazima tuje na reforms. Na ndo reforms hizi tunazozizungumza sasa, reforms za kiuchumi, reforms za kisiasa, reforms za kijamii. Na sasa mwisho wa yote haya sasa yatatupeleka wapi? Bila shaka yatatupeleka kwenye ujenzi wa Tanzania mpya.
Asante sana Bwana Salim. Nasisitiza ustaarabu, amani na utulivu Ndiyo namna ambavyo vinaweza vikatupeleka mbele. Na amegusia kitu kimoja hapo kwamba tuweze kupimana, na tunapopimana tunapimana kwa ustahimilivu na kuvumiliana kwa ukweli. Kwa hiyo naona mjadala unavyokwenda tunaanza kuona kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa havipo, lakini sasa vikiingia ndio kama sehemu nati moja ilikuwa ipo kwenye gari, ukiweka gari inakuwa imara. Tumalizie na Bwana Ado.
Naam, asante ndugu Machumu. Mimi ninaungana na wenzangu kwamba falsafa ya 4R ni lazima itazamwe kwa muktadha mpana zaidi kama falsafa inayoweza kulijenga taifa letu kitaifa na kimataifa, kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kwa hiyo ninakubali kabisa kwamba falsafa hii kwa sharti moja tu, kama itatekelezwa kwa ukamilifu na sote tukawa na mazingatio katika vipengele vyake vyote vinne, basi tutakwenda sambamba kabisa na malengo ya dunia 2023, 2030 na ajenda ya Afrika ya 2063. Lakini sasa yako mazingatio ya msingi ambayo ni muhimu sana kuyatazama. La kwanza tumelipata kwenye hotuba kuu ya mgeni rasmi leo. Mimi kwa heshima na taadhima nina muono tofauti na mzee wangu Wasira kwamba kama tunaangalia nini kianze, nakubali ni maridhiano. Lakini kama tunataka kujua nini nguzo mama ni reforms. Kwa hiyo turudi pale pale kwenye hotuba ya mgeni rasmi. Ni kweli lazima tuanze kwa kuridhiana, lakini jambo ambalo ni nguzo mama katika 4R ambalo likikosekana falsafa yote itapoteza maana ni reforms. Hilo la kwanza nitaka kusisitiza. La pili, ni lazima sasa hii nguzo mama ya reforms iende na mabadiliko ya msingi ya kikatiba na kisheria. Na sisi ulisema tu tunazungumza kwa muono wetu na tuweke maoni na misimamo ya vyama vyetu. Sisi tunatoa rai kupitia forum hii. Nguzo ya hiyo reforms ni katiba mpya. Mchakato wa katiba mpya ni lazima uanze sasa. Na bahati nzuri, mwanzoni mwa mwaka uliopita Mheshimiwa Rais alisema anakusudia kuunda hivi karibuni kamati ya wataalamu ya mchakato wa katiba mpya. Kwa hiyo nguzo ya reform ni katiba mpya na kuweka misingi madhubuti pia ya kisheria. Na la pili katika reforms ni ratiba ya utekelezaji. Licha ya nia ya dhati ya serikali katika kutekeleza mambo mbalimbali, tumepata mikutano ya hadhara, tunaendelea na mazungumzo, leo tutajadili miswada, lakini bado hatuna kalenda ya utekelezaji ambayo inafahamika vizuri. Kuna tume muhimu zaidi iliundwa ya haki jinai, tukiulizana humu ndani, kalenda ya kutekeleza mapendekezo yale yaliyoainishwa katika ripoti ya tume ya haki jinai iko wapi? Hatuna. Ripoti ya kikosi kazi imekuja na mambo mengi sana mazuri. Serikali baadhi ya mambo imeyatolea dira ya utekelezaji, lakini hatuwezi kufika kwa utaratibu wa kuchomoa jambo moja moja. Tunataka comprehensive roadmap inayoonyesha kitu gani kitafanyika, kitafanyika lini na kitafanyika kwa utaratibu gani. Na la tatu na la mwisho, tunahitaji muafaka wa kitaifa. Mgeni rasmi amesema hapa kwamba yako mambo tumekwisha yajadili sana tangu enzi tunataka kuanzisha mfumo wa vyama vingi. Jaji Nyalali alitumwa akakusanya maoni, ikatoka ripoti, na katika mwendelezo huu tumepata kikosi kazi kimekusanya maoni, kimetoka na ripoti yake. Yako mambo ukiyatazama tayari yamekwishapata muafaka wa kitaifa.
Kama tunataka falsafa ya 4R iende vizuri, ni lazima yale mambo ambayo tayari yamekushapata mwafaka wa kitaifa pasiwe na majadiliano marefu. Aliuliza mgeni rasmi mfano, na baadaye tutajadili kwenye sheria, suala la kwamba mfumo wetu tulionao wa ruzuku una matatizo. Hata leo hapa tukisimamisha vyama vya siasa, ukapiga hapa kula za wazi ama kula za siri, uwaulize maoni yao, wote watakwambia mfumo wa ruzuku una shida, tufanye mageuzi, tuje na mfumo unaovijenga vyama vya kisasa vinavyowajibika na vinavyoweza kupimika. Sasa kwa mambo kama yako mengi kwenye katiba, kwenye sheria zetu, baadaye tutapata nafasi tutachambua. Asante sana ndugu Machumu.
Asante Bwana Ado. Mazingatio kadhaa ameyatoa hapo na anauliza nini kianze. Huu mjadala wa nini kianze unaweza ukawa ni mrefu, lakini unategemea na nani anaanzia wapi, anataka kufikia wapi kwa haraka. Njia za kufika pale zinaweza tukawa na tofauti, na Waingereza wanasema our difference, our diversity is our strength. Kwa hiyo hiyo ndio itakayo tujenga kwamba tutaruhusu mitazamo tofauti. Kwa nini kijengwe? Kwanza mabadiliko gani ambayo yatahakikisha misingi hii inaimarika? Ametaja umuhimu wa kuwa na katiba mpya, lakini kikubwa kabisa katika utekelezaji wa jambo lolote lazima muwe na kalenda ya utekelezaji ili muweze kujipima kama muda wote tunakwenda na kufikia pale tunapotaka kufika. Kwa kifupi, swali hili limejibiwa na wajumbe wetu wote watano, na unaliona kwamba wanakubaliana kitu kimoja. Kama nchi tunajivuna tuna rasilimali nyingi, madini na kadhalika. Tunajivuna tuna ardhi ya kutosha. Kama ingekuwa ni kompyuta ungesema hiyo ni hardware. Sasa unafanyaje ile kompyuta ifanye kazi vizuri? Software na kuupgrade ile software mara kwa mara ni muhimu sana, na nafikiri ndio hiki kinachotajwa hapa kwamba yote haya wanayozungumza wanajopo hapa yanalenga kutufanya tushindane vizuri katika ajenda 2030 na ajenda 2063. Sasa Bwana Ado alirudi sana hapa nyumbani. Nataka tubaki kidogo hapo nyumbani tukiangalia nafasi sasa hizi 4R katika kuleta hali nzuri ya kidemokrasia na utendaji wa vyama vya siasa au wanasiasa. Kwa maana ya kwamba tuangalie Mheshimiwa Rais anazungumza nini katika eneo hili. Na hapa naomba ninukuu gazeti la Daily News la tarehe 31 Juni mwaka 2022 ambapo ilichapishwa makala na Mheshimiwa Rais alizungumzia kwamba katika hizi 4Rs anazichukua kama nyenzo yake kuu katika kuboresha mfumo wa vyama vingi nchini. Kiswahili chake kwa haraka ni kama maboresho katika vyombo vya kisiasa na kiuchumi na kisheria yaweze kukidhi mahitaji ya sasa na ya baadaye kwa maslahi ya Watanzania wote, hata kama baadhi ya Watanzania au baadhi ya makundi yatapinga mabadiliko hayo makubwa kwa manufaa ya wengi.
Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha KMT kwa siku hii ya leo. Kipindi cha KMT manake kwa maslahi ya taifa. Sasa wewe mpenzi mtazamaji, kama una jambo lako lolote la kisiasa, la kiuchumi ama la kijamii lenye maslahi kwa taifa letu, niandikie au nipigie simu au nitumie message kupitia namba hii unayoiona 0754 270 403 ili sisi KMT tuje kwenye jambo lako, tukuite, tukusikilize na ueleze Watanzania wengine jambo lolote lenye maslahi kwa taifa. Tukutane wiki ijayo muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha KMT. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.